Bana, kama kawaida, kama kawa kabisa, mtazamaji wa 16 Media, kikubwa tu ni kwamba usahau kusubscribe, kucomment na kulike ili wa kwanza kabisa kupata madini yetu. Sisi tunakwambia kwamba hapa tunakupa zile full exclusive interview. Bana, leo tuko na mchambuzi wa soka kutokea hapa nyumbani Tanzania, anajulikana kama James Shabaya Sheka, mwamba kabisa. Bwana James, mambo vipi?
Bwana unyama sana.
Kama kawaida.
Kwanza heri ya Christmas.
Bwana, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu. Sijui kwako na kwa Watanzania wengine.
Ah, bwana mimi niko fresh kama unavyoniona hivi.
Ndio.
Namshukuru Mwenyezi Mungu naendelea vizuri kabisa.
Sawa, James Sheka, kubwa ambalo natamani tuzungumzie ni kuhusiana na mchezo wa Taifa Stars dhidi ya Uganda. Mchezo wa kwanza dhidi ya Nigeria tumeweza kupoteza magoli 2-1. Kila mmoja imemuuma, lakini kwa namna moja nyingine ni kama wamefurahi namna ambavyo Taifa Stars wameperform. Tunaenda kucheza na Uganda ambao ni majirani zetu kutoka hapa Afrika Mashariki. Kitu gani ambacho unatamani Stars ikifanye?
Nafikiri nikijaribu kuangalia namna ambavyo pia Gamondi alizungumza baada ya mchezo, nafikiri ndio jibu sahihi la watu wengi, inabidi waondoke nalo kwamba unapokuwa unashindana na team giant kama hizi, tena kwenye platform kubwa kama AFCON, yani hauna sababu ya kujitetea zaidi na zaidi ni kuendelea kufanya kazi kwa bidii, lakini pia kuhakikisha kwamba unakuwa na wachezaji ambao wana uwezo wa kuamua matokeo. Akimaanisha kwamba tulicheza na giant wa Afrika Kwa maana Nigeria ambao wametoa makombe haya ya AFCON mara mbili kwenye historia yao.
Yeah.
Lakini pia tunaenda kucheza na giant mwingine kwenye mechi inayofuata ya mwisho, sio ukiachana hii ya Uganda, tunacheza Tunisia.
Ndio.
Tumeona Tunisia alivyomchakaza kwa maana timu ya taifa ya Uganda magoli 3-1.
Yeah.
Kwa hiyo nini kifanyike ni kwamba always mimi nimekuwa nikisema kwamba kwenye hizi platform kubwa sisi Tanzania huwa tunaenda kama learners, yani tunaenda kujifunza.
Ndio.
You cannot compete na timu kubwa kama Nigeria na timu kubwa kama Tunisia.